Wabongo wanakuambia when two become three. Ha, inakuwaga pambe sana jambo hilo. Ebana, bado tuko na Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. Jambo lao linazidi kutrend, linazidi kuleta raha na hamasa kwa watu wengi sana. Limekuwa so emotional na so inspired kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanafuatiliwa sana kwenye mahusiano yao, na hatimaye sasa hivi wametudhihirishia kwamba wanakaribia ama wanatarajia kupata mtoto wa kiume. Ni story ambayo inazidi kutrend, inazidi kupasua anga, inazidi kumake headline hata katika nchi mbalimbali huko, kama nilivyokujuza awali kwamba ukiangalia, ukijaribu kutazama kwenye comments kwenye ile post ya Vanessa Mdee alivyoposti pale, comment nyingi ni kutoka nchi nyingi sana za nje. Unakuta pale mastaa wengi tu, yani account ambazo zimecomment pale zote ni verified, ni wale mastaa wanaojulikana julikana. Kwa unaona kabisa jambo lao limewapendeza watu wengi sana, limekuwa inspired sana na issue nyingine kama hizo. Bila kusahau kule South Africa, jamani jamani, Zari amekuja kuwawakilisha wa South Africa, naye amekuja kuweka comment yake, na jambo ambalo amelisema Zari, anakuambia watu wazima tayari walishatambua. Yani yeye alishajua kabisa kwamba Vanessa Mdee yupo kwenye mikono salama sasa hivi. Alishajua kabisa kwamba yani destiny ya mahusiano ya Vanessa Mdee na Rotimi yatafikia wapi, yatakuwaje. Alishatabiri yeye mwenyewe Zarina. Jamani jamani jamani, watu wazima kweli. Usione tu ni mvi, bali zinakuwaga na hekima, kunakuwaga na mambo mengi sana pale. Zari sio kwamba nimesema na mvi, ila anakwambia watu wazima. Kwa hiyo wakiambatanisha na umri wake na mambo mengi sana ambayo yeye alishayapitia binafsi na experience nyingi sana hata kwa habari ya mahusiano. Kwa huwa anaangalia tu kwamba hapa Paula na Rayvanny sijui, hapa Vanessa Mdee na Rotimi yes tiki, hapa sijui ni. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho amekimaanisha na mengine mengi ambayo yamejiri huko kupitia kwenye Instagram page yake Vanessa. Kuna comment nyingi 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 mno, lakini kwa upande mwingine naye Mange Kimambi, dada wa taifa, hakuwa nyuma, amekuja kuweka ujumbe wake. Kama unavyomjua ni mtu ambaye haachagi jambo likapita, naye akaja pale na posti zake akiambatanisha na posti zilizopita. Unafahamu Mange Kimambi ni mtu ambaye alifurahishwa sana pale Vanessa alivyoachana na Jux, na alifurahi kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba Vanessa hastahili kabisa kudate na mtu kama Jux, anastahili kupata mtu ambaye ni muelewa na issue nyingine kama hizo, anajitambua hivyo yani. Kwa hiyo alimtabiria kabisa kwamba wewe ukitoka hapo nakupa muda mchache sana utakuwa umeshampata mtu sahihi kwako na utayafurahia mahusiano. Na ni kweli Mange Kimambi anakuambia haikuchukua muda alivyozungumza vile hivyo, yani imekuja kutokea na vingi alivyoviandika Mange Kimambi. Lakini ngoja tuanze na huyu Bitu Kinao, Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana amekuja kucomment hapa kwenye post ya Vanessa Mdee, kwenye miongoni mwa zile posti zake tatu ambazo aliziachia kuweza kutuhabarisha hilo jambo ama kuhusiana na picha zao za ujauzito. Kuna posti ya mwisho aliandika asante Baba Mungu wetu. Ndio pale sasa Zari akaja akaweka comment yake na comment nyingi sana za mastaa tofauti tofauti. Hapa Zari aliandika watu wazima tuliona mbali, mashallah. Zari anamaanisha nini kusema watu wazima tuliona mbali? Anamaanisha kwamba penzi ama mahusiano ya Vanessa na Rotimi, yeye kama yeye Zari alishaona kabisa kwamba ni watu ambao hawa watakuwa na mwisho mzuri, ama alishaona dalili za ujauzito kwa Vanessa, kwa maana kwamba alishajua kwamba Vanessa Mdee, unajua bana, kipindi cha ujauzito especially mtoto wa kiume, watu wengi sana wanasema mtoto wa kiume huwa anajulikana kwenye pua, kwamba pua ya mama yule, mama mtoto, mama mjamzito inakuwa ni pana kidogo, na vile vile yani kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa, unajua kabisa huyu ni mjamzito, tena huyu mtoto ni dume. Na ni kweli end of the day kweli anakuja kuzaliwa mtoto wa kike ama wa kiume kutokana na viashiria ambavyo vinaonekana. Kuna watu ambao huwa ni wepesi sana kugundua. Zarina Hassan yupo kwenye kundi hilo. Sasa sijajua hapa anachosema yeye kwamba watu wazima tuliona mbali, aliona kwamba Vanessa Mdee alivyokuwa kwenye mahusiano na Rotimi ni the way walivyokuwa wanaendesha mahusiano yao, labda pengine Zari anamfahamu Rotimi pia, sababu Rotimi ni mtu ambaye ana jina tayari. Vanessa alifika pale kwa Rotimi, Rotimi akiwa tayari anatambulika worldwide katika mziki wake na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo huenda hata Zarina Hassan ni mtu ambaye alikuwa anamfahamu, kwa alijua kabisa kama amempata Vanessa Mdee basi ni watu ambao watafika mbali sana. Na ni kweli tangu 2019 walivyoanza mahusiano yao mpaka leo 2022 tumeona namna ambavyo hakuna hata siku moja tuliwahi kuona wamechukia. Japokuwa ya ndani yapo, ya chumbani yapo, lakini Ni watu ambao hivyo walikuwa wanazidi kuinspire watu. Kwa hapa Zari anakuambia watu wazima tuliona mbali, huenda hata kwa habari ya mimba Zari walishagundua kwamba Vanessa Mdee ni mjamzito, ama naye pia Zari kwa upande mwingine anayafurahia mahusiano ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee mpaka kufikia hatua hii ya kupata mtoto. Jamani, mtoto ni raha, mtoto ni baraka, mtoto ni furaha, lakini tu usizae kama hauko tayari, kwa sababu utakuja kupata shida. Zaa endapo utakuwa tayari kumpata huyo mtoto, hata kama ni hivyo, yani sijui nizungumze kitu gani, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuwa tayari na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo huenda Vanessa Mdee na Rotimi walipanga kabisa, hata kama hatujaoana, embu tupate mtoto na mambo mengine kama hayo. Lakini pia hakuna jambo zuri kama unapomhabarisha mwenzio bana, mimi na ujauzito wako, alafu asiwe na vile yani kuruka ruka, toa sijui fanya nini. Kuna zile za bahati mbaya wanasemaga zinatokeaga Kwa maana unamwambia mwenzio alafu anakuambia bana, mimi siko tayari kulea sijui nini, kwa hiyo inakuwa ni shida sana. Lakini Vanessa Mdee amempata mtu muelewa, hata alivyomshirikisha habari ya mimba wakubaliana kuitunza, na pengine ilikuwa ni makubaliano, na ndio maana Zari anakuambia hapa watu wazima tuliona mbali, vitu vingi sana tuliviona, kwa sababu tunaona kabisa wao ni matured, wote wanadate na issue nyingine kama hizo, kuzingatia Zari ameshapita huko sana kwenye mahusiano kadha wa kadha, kwa anaelewa kabisa kwamba huyu akimdate huyu anajua kabisa picha halisi ya mahusiano haya atakapodondoke, kama ataangukia pua, mdomo ama komwe. Anyway, ukiachana na replies, kuna replies nyingi sana kwenye hii comment ya Zarina. Kuna likes 2500 na zinakaribia 3000 huko huko, replies kwenye comment ya Zari zikiwa 200 na naenda huko watu wamecomment wakimwambia Zari bana, na wewe je yako tunayaonaje? Zari sijui nini na nini, lakini nitakusomea hizo replies, lakini huku naona comment nyingine kama ya Mialade, Maua Sama, Flavia na Matata wamekuja wamecomment hapa, hata Rayvanny pia amekuja amecomment hapa, wasanii wengi wengi, mastaa wengi wengi kutoka sehemu kadha wa kadha. Nikija kwenye replies sasa za Zari mara tu baada ya kusema watu wazima tuliona mbali, huyu hapa alikuja akacomment akasema haya Zarina, na wewe tu kuone mbali pumbavu. Mwingine alikuja hapa akamwambia Zari, kwenda huko na wewe una mdomo ya kwako ilikushinda. Yaani unajaribu kumwambia kwamba Zarina na wewe haya, hebu na wewe tukuone mbali. Unajaribu tu kutabiria wenzako alafu yako ndo vile yani. Ehe. Huyu hapa anasema Zari, usijesema ulimchagulia bwana tu kama ulivyojisahau kuwa ulimchagulia rangi ya gari bwana Mondi. Mwingine amesema kwa kweli, huyu hapa anasema mam 4 nami nilishaona pua kuvimba. Mwingine hapa akaja akacomment akasema Zari kabisa kale karangi kauso kalisemaga mengi. Mwingine akasema Zari my inspiration, wa Bongo wamekuambukiza umbea. Huyu hapa anasema Zari, it remind you back days right when T was about to come on earth. Huyu hapa anasema mama T acha umbea. Unaona? Kwa Zari anakuambia naye pia alishalifahamu. Huyu hapa anasema Zari, kama ulikuwepo kwa akili yangu hapa TZ hakuna boy wa kurespect mwanamke, wapenda kuwatumia na kuwadhalilisha. Mi venye nahama nchi very soon. Unaona? Kwa Zari hapa kwa namna moja ama nyingine yeye alishaona, alishatabiria haya mapenzi ya Vanessa Mdee na Rotimi kwamba ni mapenzi ambayo yatazaa matunda. Ukija kwa dada wa taifa Mange Kimambi, naye aliandika ujumbe wake mara tu baada ya Vanessa Mdee na Rotimi kuthibitisha huo ujauzito na mtoto. Posti ya kwanza Mange aliposti picha ya Rotimi pamoja na Vanessa, then akaandika oh my G, this is just so beautiful, congrats you too, so nice to see star wa kike wa TZ akiolewa na sio kuoa. Ndo yale mambo nilisema the other time, Mungu anakuwa anakutoa sehemu ili akuweke pazuri, ila wanawake huwa tunakuwaga wabishi, tuna fight kubaki na mtu ambaye Mungu anajaribu kukuepusha naye ili akupe life nzuri. Imagine kama Vanessa angemng'ang'ania yule mlamba midomo kipindi alivyoibuka na yule demu wa Kichina. Mnakumbuka wabongo mlianza kumcheka Vanessa, mkaanza kumpa pressure. Mimi nikawaandikia gazeti hapa la kumpa moyo, nikamwambia aachane na walamba midomo, yeye ni level ya juu sana, atapata wa saizi yake. Haikuchukua hata raundi. Sasa huyu ndio kapata mwanamume au mume. Sometimes ni bora uwe single tu kuliko kwenda kuoa. Kondo hivyo anajaribu kusema kwamba ili jambo pia limemfurahisha sana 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 yeye, sababu yeye ni miongoni mwa watu ambaye alikuwa haelewagi. Pale Vanessa Mdee alivyoachana na Jux alisema oh, afadhali, kwa sababu hapa alikuwa ni maumivu tu. Unakuwaje mwanamke kama wewe, unakuwaje na mwanaume walamba midomo? Kwa anamwambia Jux ni mlamba midomo na issue nyingine kama hizo, na kwake ni furaha sana kuona star wa kike akiolewa na sio kuoa. Kwa naamini kwamba mastaa wengi huku Wa kike wanakuwa wanaingia kwenye mahusiano na wanaume ambao wanaenda kuwalea wao, sio wanaume wawahudumie wao mastaa wa kike, bali hao mastaa wa kike wanaenda kuwahudumia wanaume, jambo ambalo yeye Vanessa Mdee hakulipata, yani tuseme aliliepuka huku Bongo akaenda zake huko Marekani. Kwa ndo hivyo anakuambia kwamba Mungu anapokutoa sehemu moja kuweka pazuri, wanawake huwa tunakuwaga wabishi sana, hatukubaliki kuachika. Maana naambia ukiachwa achika, lakini watu wanakuwa ni wagumu sana, lakini ukijaribu kusoma alama za nyakati unajua kabisa hapo kuna kitu umeepushiwa ili uweze kupata kitu kizuri zaidi. Ndio jambo ambalo analimaanisha hapo. Mange Kimambi hakuishia hapo. Kuna posti nyingine ambayo aliposti ya kipindi cha nyuma, ajaribu kutukumbusha ujumbe ambao aliuandikaga. Ali reposti pale akasema, I love you. I love this song. I have it on repeat, ingawa moyo haujanikosea for so long. Kuona video nzima lengi kwa bio yake Vanessa Mdee pale alikuwa anajaribu kupromote wimbo wa Vanessa kwamba ameuelewa. Akaendelea kusema, alafu mnaosema sema, embu mwacheni mtoto wa watu. Jux alikuwa na hold back sana. Vanessa sio mwanamke wa kuwa na mtu kama Juma. Hakuwa level yake kabisa. Mimi nilikuwa namshangaa sana, anawezaje? Bora amekuwa kajielewa na kumove on, atapata mwanamume machua mwenye life linaloeleweka na ata settle down. Hawa lamba midomo sio kabisa. Jina lenyewe Juma haliendani na Vanessa hata kidogo. Huyo muarsia mwenyewe kiki zikiisha atamkimbia Juma kweupe. Na ishu nyingine kama hizo. Alafu hapa kaandika, mnakumbuka hii posti niliandika ndo kipindi Instagram mnamuandama mtoto wa watu kisa Jux yupo na yule Mjapani sijui Mchina. Sasa imagine kama mtoto wa watu angewasikiliza wabongo na maneno yenu akarudi kwa Juma limradi awafunge midomo. Na waambia, na nilimwambia we mpare usiwasikilize hawa wabongo, wanataka uwe na mlamba midomo ili uweje. Sinafa anakuambia hiyo posti aliiposti Julai 10, 2019. Kwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani na walikuwa wanataka Vanessa Mdee asiendelee kudate na Juma ama Jux kwa sababu sio type yake, sio level yake, ni yeye Mange Kimambi. Na ni kweli jambo limetiki na hatimaye sasa hivi wanayafurahia maisha, akampata huyo ambaye amempata na mambo mengine kama hayo. Aisee, huku Zari anakuambia watu wazima tulishajua, tulishasoma alama za nyakati, tulishajua kabisa nyinyi ni huku mlipoangukia, wala hamjaangukia pua wala mdomo. Ni watu ambao mlikuwa mnangojeana kwa muda mrefu, sasa hivi sasa ndio hivyo mmekutana hapa na mambo mengine kama hayo. Zari anakuambia watu wazima tuliona mbali, mashallah. Kwa hata Zari pia amefurahishwa na namna ambavyo Vanessa Mdee na Rotimi mahusiano yao yanaenenda na mpaka sasa hivi kubarikiwa kupata mtoto, akiamini kwamba naye pia aliona kabisa matokeo yatakuwa ni haya haya hapa. Mange ndo vile anakuambia naye pia naamini kama angeendelea kuwa na Jux sidhani kama angefika huku. Hebu drop comment yako uniambie kwa wewe unavyomuona Vanessa Mdee na Rotimi. It's a big tick or big no. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Jose.